Majini yako, majini tuishi nao. Majini ni viumbe kama sisi tu.
Huyu yasalimwa shikamoo, mbona haijibu? Kwa vile mimi najua hii ndio heshima huyu mtoto amekupa, na usipomjibu umemvunja huyu mtoto heshima, kesho atakutukana, utaona.
Amekupa eh.
Sasa siku moja nilikuja nikamuuliza, vipi mama fulani, mbona shikamoo?
Eh, amekudharau.
Asema mimi wasishikimo. Ni Nyali, ni Nyali, ni venye sasa
Fine.
Eh, ah.
si Nyali ile Nyali ya Nyali, ndio tukaiona hii, ndio tubadilishe ile Nyali, tuipe tu Nyali West, yani
So in short, watoka Nyali.
inatoka Nyali ya Mshomoroni. I think kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni kuondoa hiyo dhana, because I'm a living evidence of ya kwamba kama kwangu
Mm. Ukiona paka mpaka tu, si mzee Hamisi.
in fact mimi ni mpenzi wa paka.
Ukimpiga teke saa hii kesho nini usiku hajalipiza.
Usiku ya ukupata.
In fact kama mimi ni mpenzi wa paka, napenda paka sana.
Au wana watoto wakipita pita wengi, kumbe wao ndio Mshomoroni.
Morning morning wanaingia wale wote wakifika pale light anaingia
Eh,
Wanaingia na saidi ya Mshomoroni.
Mshomoroni.
so in short, watu wa Mshomoroni na watu wa Likoni hatuchekani.
Yaani watu wa Likoni ni vile
Mshomoroni tuko na vibe kuwashinda.
Eh,
mnapigania pale feri. Hiyo tu.
na vile hawana feri, wana bridge.
Hawa hawana feri, wanapigania tu ile bridge.
Za kwamba wao wasichana wa Mombasa ni wavivu, koma tena, tukome sana hapo. Uvivu uko wapi? Because ukisema watu wa Mombasa,
Kweli unkuja mapema hapa, nilikuwa nangoja uchelewe ndo niseme ehe.
Hmm?
Lakini eh,
Uvivu uko wapi na watu wa Mombasa? Unasikia nyinyi watu wa Mombasa unawauliza zile mbazo zapikwa kule Likoni saa 11 huwa zimpikwa saa ngapi, zinchemshwa saa ngapi, zikatiwa nazi saa ngapi, zikatiwa nazi saa ngapi?
mi wanashangaa.
Ndio maana chakula cha Mombasa hakina chakula cha kupika dakika 2.
Exactly. Ni kitu yenye na nini iko na process.
Hatupiki pancake. Pancake ni dakika. Ile dhana ambayo watu wako nayo bado, ama ile vitu ambavyo tunafaa tufanye sana ni ku speak positive, kuonesha watu ukweli, because kama mimi mwenyewe sijatajirika na majini miaka 30 nilokaa Mombasa, majini yako wapi?
Wewe ndo uko serious.
Mimi ndo siko.
Labda hujui haujui njia za kuyapata.
Watu wa kwenu watakunini, watakushangaa bana. Yo, what up wadau, inakuwaje? Kwa mara nyingine tena ni Uswazi Takeaway Podcast. Leo tuko hapa kuzungumzia mambo kidogo kidogo hapa na ni mimi tena, kama you are a returning viewer ama subscriber. Hapa ni Uswazi Takeaway Podcast, nyumbani kwa hadithi zote, simulizi zote za mwambao wa pwani, hususan pwani ya Kenya. Kwa hiyo mimi ni Athman Risasi ama ukipenda niite Risasi One. Na niko na mwenzangu hapa, co-host mwenzangu Said Salim mwenyewe.
Yeah, it's your boy here Milas Diaz. Mambo ya Said Salim tuliacha huko nje.
Au We?
Mambo ya Said Salim tumeacha huko nje. Right now is Milas Diaz.
Hiyo tutataka time to recover.
Yes. For another episode, karibu sana, welcome back. We take it away. Story ni zile zile za kimwambao. Yet another, tuko na mgeni wetu leo with very interesting stories. Very interesting stories. Yeye mwenyewe tayari she's an interesting guest. Yuko na vibe yake ya kivyake huwa. Wacha tusiharibu the fun. Lillian, karibu sana.
Naam. Nimesikia watu watumie majina ya kitambulisho huku ya serikali.
Ah, ah, ah.
Ah. Majina ya idini huko mbali.
Don't get it wrong.
Don't get it twisted. Okay, na mimi asanteni sana kwa majina anaitwa Lillian Muthike. Naam, mimi ni mkazi wa Kisauni, to be specific, Mshomoroni. I think nimekaa Mshomoroni kwa muda wa miaka kama 20 vile.
Maisha yako yote.
Ni hapo ukisema maisha yangu yote. Nimezaliwa Mombasa lakini nimezunguka zunguka kidogo, lakini Mshomoroni ni kama ambaye haitaki kuniacha. So mi ni mkazi wa Mshomoroni kwa muda sasa. Naam.
Okay.
Asanteni sana.
Karibu, karibu. Umeishi nini? Mombasa sehemu gani na gani? Kwa sababu umesema umezunguka zunguka Mombasa.
Oye, amekwambia ameishi Mshomoroni 20 years.
Sasa
20 plus.
hiyo miaka mingine iliyobaki umeishi wapi?
Na kuna mahali nilikuwa naona, sijui alikuwa nani, alikuwa anasema there are some places in Mombasa ukianza kuishi vizuri, yani okay, ukiweza kuishi those places you can survive anywhere in this world. Mshomoroni was number one.
By the way, kuna ukweli hapo. So kuzaliwa kitovu kilikatiwa pale Kongowea.
Kongowea.
Kitovu nasikia kiko Kongowea. Aya, tukatoka Kongowea kidogo tukaingia pale Kisauni pale kwa Salimu, wenyewe wanajua kwa Salimu, watu wa Magogoni hao. Wanaweza kueleza vizuri. Then from kwa Salimu imekuwa Mshomoroni. Sasa Mshomoroni na move from one place to another. So Mshomoroni imekuwa tunazunguka tu, tunaizunguka, yani ukienda mwisho warudi mwisho wa lami, waje hapa katikati, uenda chini, warudi, yani
Lakini uko pale pale.
Mshomoroni A anaingia Mshomoroni B.
Uenda Nyali West. Unajua pia Mshomoroni tuna Nyali West. Mtu wangu tuko vizuri.
Kuna Nyali West.
Tuko na Nyali yetu pia sisi, lakini yetu tunaita Nyali West.
Nyali West.
Yeah,
Why West?
Ni Nyali, ni Nyali, ni venye sasa si Nyali ile Nyali ya Nyali.
Fine.
Ndio tukaiona hii ndio tubadilishe ile Nyali, tuipe tu Nyali West.
So in short, watoka Nyali.
Inatoka Nyali ya Mshomoroni.
Ngoja, Mshomoroni iko Nyali ama Kisauni?
Nyali West.
So si umeona sasa hapo kuna unyali ndani ya Mshomoroni.
Nimeona, nimeona.
Sasa natoka Mshomoroni ya Nyali.
Sasa wasemaje? Watakusema wewe uko off the hook ya kuwa you can survive anywhere in this world.
Mombasa.
Hata si Mombasa.
Ukweli, ukweli, hata si Mombasa. Honestly speaking, Mshomoroni has given, inaweza kupatia ability ya kusurvive mtaa yote pale. I think Mshomoroni ndio ile place ya kukulia.
Yani
Yeah, me personally I also think Mshomoroni kuna
Mshomoroni sisi ukiangalia bridge,
kweli?
We.
watu wanaovuka bridge miguu wengi ni watu wa kule Mshomoroni.
Ushaisimama pale bridge either morning ama jioni?
Au wana watoto wakipita pita wengi.
Morning wanaingia.
Kumbe wao ndio wa Mshomoroni.
Wale wote wakifika pale light wanaingia Mshomoroni.
Wanaingia na side ya Mshomoroni.
So in short, watu wa Mshomoroni na watu wa Likoni hatuchekani.
Ah, si sana, hatubishani sana. Ile kidogo Mshomoroni tuko na vibe kuwashinda.
Yani watu wa Likoni ni vile mnapigania pale feri. Hiyo tu.
Na vile hawana feri, wana bridge.
Hawa hawana feri, wanapigania tu ile bridge.
So for Mshomoroni I think pia ni kwa sababu ni kubwa. Unajua nyinyi mwaona Mshomoroni tu ile pale mwisho wa lami, lakini Mshomoroni imeenda paka Junda huko ndani kabisa. Ukienda na hiyo barabara uenda paka Vikwatani, bado upande huo wote wataita Mshomoroni. So the entire Junda ndio I think ndio ward kubwa Mombasa, if I'm not wrong. Kama si kubwa ni the second largest if I'm not wrong.
Junda.
Because Junda yaanzia lights pale. Twaenda shikana na Mwakirunge. Unaona Mwakirunge penye iko. So unaona hiyo gap ni kubwa sana.
Ni kubwa.
Na yote itaitwa Mshomoroni. Hakuna hata mtu anakuambia nenda Junda. Anakuambia naishi Mshomoroni.
Mshomoroni,
Waenda Mshomoroni maana matatu zinazopanda za Mshomoroni. So Mshomoroni is that big, but it's a small
Kuna mahali kule tulienda ile siku ile ilikuwa kazi kule Mshomoroni, si ndio? Lakini kuna vibe fulani kule chini. Wajua Mombasa iko very funny by the way. Ukienda kama Mikindani, kama vile Mikindani kule kuitwaje kule chini?
Ganahola.
Ganahola kule Kivukoni.
Naam.
Wana vile ile vibe ya kule iko very different. Ukifika pale yani ukiambiwa bado uko Mombasa County, waweza kataa si
Washindwa.
Wafikiria mara mbili.
Mombasa County.
Waka kama ambaye uko bara fulani vile.
Kama uko bara fulani hivi. Lakini at the same time kuna bahari. Yani kuna hiyo mixture ya vitu vingi.
And funny enough, sisi watu wa Mombasa, nikiwa mmoja wao, we don't call those prime lands.
Yeah.
Watu wanaona ni kama ni mashambani, ila hali kwa wenzetu wazungu hizo lands they are like ndio zinaitwa beach plots.
Sasa kama kuna nyumba za matope, utakuitaje prime?
Exactly. Sasa sisi Ni zile kwa wazungu ni beach plot. Mtu yuko labda kanunua kama kale ka island akai pale mtaa kama yule, lakini hivyo kuna kaview ka bahari, kuna hiyo mikoko nature, and then there's the ka green, the ka breeze.
Why? Kwa sababu kuna kaview ka bahari na mikoko na nini na nini, na upepo.
Lakini sisi wengine wataona, "Ah, mwenzangu, maana ukifikiria huko Ganahola chini kitambo ufike kwa matatu wewe Acha nishi.
Noma, tricky. Acha ikae, acha tuishi Chuda. Lakini kule Mshomoroni ile place tulienda pale nyuma kuna actually kuna sijui ni ka estate pale wametengeneza.
Yeah. Yes. Pale kitambo palikuwa panaitwa kwa Msomali.
Awesome. Kwa Msomali.
Yes, there was a Moroto there, then nini ikaja ikawa ni shamba ya watu wa KPA, then Msomali akanunua. Sasa it's a long story, but sasa ilipomaliza kwa Msomali, sasa kuna jengwa majumba ya kifahari.
Naona.
Bei pia
Juu saa hii ukisema unapata nini, unapata kanyumba pale mahali.
na bei pia si bei ya Kenya Kenya, bei pia ni ile bei ya kifahari, but it's a very nice place and it's adjacent, unaona bahari vizuri.
The view.
Sasa
In fact ukiwa pale unaona Kibarani, kivuko cha Kibarani.
vizuri.
Naam.
Sasa pale kama target ni kina nani? 'Cause watu wa Mshomoroni twawajua.
Aha.
Kama ndo watu ambao wanavuka bridge kila siku, na imagine hizo nyumba zimejengewa kina nani?
So
So ni the elite from Mshomoroni.
Kina Lilian.
Kina the like of us wenye tuna basi unaona hapo penye tunapozungumzia hiyo stage ya barabarani hapo Safari, that is where Nyali West started.
Ndo hawa kina
Sasa ile ndio inaitwa Nyali.
So the idea of Nyali West ililetwa na
Hapo ndo Nyali West.
Eh, noma, noma.
Hapo, sisi tukikua hapo, na kuzungumzia miaka ya 1996, 97, 98 huko. Kidogo tumekula chumvi. Ah, not 96, sorry.
We, ngoja.
It was 2000.
Are you that old?
Hiyo miaka iko magoti.
No.
Tumesema miaka gani?
Miaka iko magoti.
Usidanganywe na kasura.
Miaka gani? Ah, we.
I'm talking of 2000 kweli. 2000, 2003. Pale mahali pa panaitwa Mapipani. Ile area yote ya Safari. It is one, ilikuwa tu shamba empty tu hivyo. So ilikuwa kuitwa Mapipani na nilikuwa mahali ambapo watoto walikuwa ni kucheza, maana kuna msitu mkubwa sana. So I don't know, nyumba ya kwanza ilipojengwa ikaitwa Nairobi Homes. Directly opposite ile kanisa ya Redeem hapo. Kuna nyumba ya ghorofa hapo kabla hujafika pale ACK. So hiyo nyumba ya kwanza ikaitwa Nairobi Homes. After that, I don't know how it came mpaka ikafika ikawa Nyali West. Nyali East, sorry. So ikaitwa Nyali na hivyo ndo kuna kajina hapo, lakini saa hizi hilo jina la nadhani limeisha.
Limepotea potea.
Jina la Safari lilikuja likaja sasa ikaja ikachukua na ikaendelea na hiyo jina.
Ni Safari imetake over.
So saa hii it's more of Safari than Mshomoroni, than Nyali.
Nimekuwa nikijiuliza kila mara. Ili jina la Mshomoroni, unajua mimi huwa mostly huwa nikisikia jina najaribu ku imagine maybe lilikuwa linked na kitu fulani, that's why.
Actually Mombasa majina mengi nafikiri yana
Si ndio?
Yes, it's true.
Aya, Mshomoroni lilitoka wapi?
I think if I'm not wrong, ni hiyo Mishomoro.
Na ni Mishomoroni ama ni Mshomoroni?
Mishomoro ni nini?
Ah, Mishomoro.
Mishomoroni.
Ah.
Mishomoro kizungu yaitwaje? Ah, kizungu kinkataa.
Ama ngoja, ni mti.
Atueleze tu hii Kiswahili.
Ni mti, Mshomoro ni mti
Ni mti.
I think mimi naupata huo mti.
ambao majani yake yako rough rough sana na iko na tumiba miba and then iko na matunda madogo madogo, maua madogo madogo ya yellow, pink, inachanganya.
Na iko na tumiba miba. Bas, nishaujua.
A beautiful tree. I'll get to you.
Nishaujua.
Eh, noma noma. Ndo kwetu Mshomoroni.
Nishaujua.
Ndio maana kulikuwa na mishomoro mingi sana.
Ama ilikuwa mingi. Huo msitu wenye ulikuwa mkicheza enzi hizo ilikuwa ni iwe.
Ilikuwa mingi. Kulikuwa na mishomoro pia. No, kulikuwa na miembe, mikunazi. Si unajua vitu vyenye vinaentice watoto tukikua. Kulikuwa na ile miembe, mikunazi, mipera.
Zamani kulikuwa tofauti. Hata nakumbuka Likoni kulikuwa very different.
Yes. So saa hizi mambo tunavyozidi kukua na tunavyozidi kujenga ndio tunavyozidi pia kuharibu mandhari. Ama pia ile tunakata miti.
Watu wanakata miti nini.
Kama sasa nakwambia mimi nikikua hiyo safari yote ilikuwa ni msitu. Saa hizi ni nyumba nyingi zaidi ya hata ile miti yenye iko pale, na bado watu wanaendelea kujenga na bado mazingira hiyo junda yote mimi nikikua ilikuwa ni junda, ni nyumba zilikuwa unaweza zihesabu hivi 1 2 3, lakini saa hizi Maboma vile bara venye watu wanavyoishi, ile masuala ya kuishi hivyo.
Watu wajuana yani.
Lakini saa hizi imekuwa ni mahali ambapo wamejenga sana. Lakini mishomoro kweli ilikuwa mishomoro, ilikuwa mingi.
Ilikuwa ndio maana pakaitwa Mshomoroni.
Ilikuwa mishomoro pia.
Now that makes sense.
Sasa kwa haraka haraka, wajua mtu Lillian, mtu akusikia, mtu hata hawezi jua kama mtu atasikia Lillian.
Naam.
Muthike, hiyo jina ya pili
Mtu alikuwa yuangoja asikie Fatuma, Halima. Alafu yasikia nani? Lillian.
Naam.
Muthike.
Vipi?
Mimi ni mzaliwa wa Mombasa. Mamangu na babangu ni Wakikuyu wote wawili, ambao they are pure Kikuyus, funny enough, wote ni Wakikuyu asili, hawajachanganya wao pia. Ila mamangu amezaliwa hapa Mombasa. Babangu alikuja kusomea secondary Aga Khan Mombasa. So wakapatana huku, nadhani hapo ndo baby U zilianza, mtu na baby wake.
Hawakuwahi rudi tena.
Kuingia Mombasa.
Harusi kutoka.
Kutoka. Ama ile bridge huwa inafungia wageni, wanaambiwa wewe kama ni mgeni usitoke.
So mama alizaliwa hapa.
Naona,
Mama babu alikuja hapa kama mfanyikazi wa county, wakati huo ilikuwa inaitwa manispaa. Wao wenyewe walikuwa wanaita muniziba, kitu hiyo accent wanavyoisema. Alikuwa anafanya kazi manispaa wakati huo. So babu yangu alikuja na mamangu.
Ama ndo ile madhuba.
Manispaa. Madhuba ni mahali.
Asi labda inkuja baada hilo jina.
Ilikuwa sababu ya hiyo.
Huku kwetu bana.
You never know, watu wa zamani walikuwa na vitu. Kwa sababu mamangu amezaliwa Mombasa. Mamangu ameanza kuishi, amezaliwa pale Changamwe, zile nyumba za manispaa zenye zilivunjwa wakati kulikuwa na kujengwa barabara. Walipotoka Changamwe, I was privileged hata kwenda kuziona hizo nyumba by the way. Mamangu anasema hapa ndo nilizaliwa. And I was that ka pride. Mimi pia nilimuonesha wangu penye mimi nilizaliwa. So alipotoka hapo Changamwe wakaenda kuishi nini? Mzizima.
Mzizima.
Mzizima iko wapi?
Jamani, wenzangu, ila tuishi Mombasa sote ama naishi
Mzizima ni wapi
Tuko Mombasa, ni ile tu hatuna.
peke yangu?
Mzizima yenye naijua iko Kilifi huko kama waenda nini Malindi.
Mzizima Estate wakati huo ilikuwa ni ile ambayo imeshikana pale na Coast General. Ambapo sasa hivi panataka kujengwa nyumba, sijui ni affordable housing ama zile nyumba za county.
Before Pakistan?
Before Pakistan, depend ukitoka wapi.
Kutoka Coast General.
Yes, Before Pakistani.
Katikati yani. Coast General na Pakistani.
Oh, katikati ya Coast General na Pakistani hapo katikati.
Hapo
Hapo ndo Mzizima.
KMTC, KMTC.
Hiyo ndo Mzizima.
Ah.
Nawachanua watu wangu, hamjapotea sana. So ile estate yote
Naona ushanipoteza. Nashangaa Mswahili ni nani?
Sitononoka pale.
Ile sitononoka, ile ni Mzizima, kaka zangu.
Tononoka.
So ile ikiwa Mzizima akalelewa pale, sasa ndio hapo mimi naye nikaja kuzaliwa Kongowea. So nimekuwa Mombasa, nimesoma primary Mombasa, nilisoma zile shule zenye zilikuwa zina majina makubwa, si polling station, lakini si hazina Polling station kimpango.
Sema tu polling station.
Kuna shule inaitwa MC Paris, hapo ndo nilimaliza class 8. Then nikaja shule moja maarufu hapa Mombasa kidogo inajulikana kama Coast Girls.
Coast Girls.
Na, ehe, nikaenda nikamaliza, nikarudi nyumbani kwa ajili ya kukosa school fees kidogo, ilibidi niende nyumbani kumaliza, nikamalizia shule kule nyumbani for 2 years, then nikarudi Mombasa University College. Nimeenda hapa hii Mount Kenya University.
MKU.
MKU hii hapa hapa hapa.
We si ni mtu wa Murima.
Mount Kenya lazima
Lazima tu ange support.
Unafikiri ni by chance?
ningesupport kama so nimesema hii MKU hapa Posta. I think kuna, not Posta, kunaitwa Kenya Power.
Ah, nice. Kenya Power.
Adjacent to Kenya Power. So hapo ndo nimesoma.
Na si hapo ndo kuna hiyo ndo university way yetu.
Hiyo ndo KU iko huko mbele, alafu Jomo Kenyatta iko somewhere hapo karibu Mbalala.
KU iko kule mbele. Hapo kabisa.
So hapo ndo area za university. Hata naona yani Nairobi wangeileta huku. Ndio ikae.
Sijui mbona wameweka the other side.
By the way wameiweka mbali sana.
Wameweka mbali.
So roughly ama kwa ufupi hivyo tu ndo nimekuwa. Lakini sasa kuishi nimeishi Mombasa kama nilivyowaambia all my life.
Sasa wewe do you identify yourself kama Mswahili?
Ah, hapo sasa
Are you Mswazi?
Wewe ni Mswazi?
Ah, mi ni Mswazi maana.
Hapa kwetu by the way, kwa podcast yetu, yani Mswazi ni mtu yeyote ambaye yuko kwa hii coastline.
Naam.
Si hatusemi Mswahili sijui ni kabila.
Kabila. Naam.
Yani mtu yeyote wewe kama unajipata kuishi na hii culture yetu hapa hii coastline, wewe ni Mswazi.
Ah, basi kama ni Uswazi mimi ndio ndani katikati. Yaani mimi ndio niko pale katikati ya huo Uswazi wenyewe because nina imani ama ninajua ya kwamba nimeishi, nimekuwa assimilated na culture na tabia na mazungumzo, lafudhi pia yangu ya lugha, tabia zangu ninavyoishi, salamu zangu ninavyokaa na jamii pale mtaani, watu wanavyoniamkua, nina ule Uswahili zaidi than ya ule mtu ambaye hata Mswahili mwenyewe pengine.
Mimi nishakula biriani lake. Ni hatari.
Ah, nishalionja.
Ushalionja.
Kumbuka pia mimi.
Kuna mahali ulilionja?
Shakumbuka pia mimi kuna mahali nilionja. Karibu nisahau lakini nilionja.
Yaani ukila biriani lake na ukienda pale kuitwaje hapa Majengo?
Kwa Mo.
Kwa Mo. Ah, kwa Mo iko Chuda.
Ama iko Chuda, ama Ngaboi.
Kwa Mangaboi.
Nini, Hamna tofauti.
Same WhatsApp group. Utajua limepikwa na Lillian wala limepikwa na
Ama limepikwa na Mo. So roughly masuala ya kupika pia nimechukua culture. Mi nimelelewa katika familia moja ya Wadigo. Kutoka kiwa class 2 mpaka class 7 hapo 8. Na hapo ndo nilichukua. Unajua pale ndo mtoto anapokuwa. Na wakati mtoto anapokuwa pale, hapo ndo mtoto anachukua tabia nyingi. So mimi ni wale watoto ambao tulikuwa twalelewa tukifunga kishingo shingo. Nani akumbuka enzi za kishingo shingo?
Wewe ni Mdigo kweli. Huyu ni Lillian Mwajuma.
Nyumba.
Haukuwahi pewa jina la Kidigo?
Tumempa leo Mwajuma.
Maajabu. Mwajuma.
So nimelelewa nikifunga kishingo shingo. Nimelelewa kwenda wakati wa Ramadhani, there is how you dress.
Yes.
Nimelelewa kwamba kuna vyakula ambavyo vyaliwa hivi, vyakula hivi vyapikwa vipi. And nasema kila siku familia ile ilinikuza sana kimaadili, familia ile ilinikuza sana kitabia. Familia ile bado mpaka leo hii nikirudi pale mimi bado wanawaita shikamoo bibi, shikamoo mjomba. Some of them saa hizi twatoshana kimwili, lakini umri bado wamenizidi, bado nampa shikamoo despite the fact that wamwangalia, acha tu nikupe shikamoo yako.
Nyote mmekuwa yani.
And that is something that I enjoy about hiyo. Na ni kitu cha kawaida, si mambo mapya mjini, mambo ya kawaida mbona.
Saidi wasalimia watu shikamoo.
Mimi? Kuna watu wenye nawasalimia shikamoo.
Niwape kisanga kifupi, ninaye jirani yangu ambaye ni Mbara, sitasema kabila ndio isikuwe taken out of context.
Kweli?
Yeye ni Mbara. Na wakati ni mama yopika viazi pale, ambapo base yake ya viazi ni watu mtaani watapenda sana kwenda. So tunapoenda pale kula viazi, watu wengi ile kuna ile watoto wengi wanapeana shikamoo. Na si unajua ndio culture yetu Mombasa, shikamoo. Hata kama yatoshana miaka
Salamu muhimu sana.
Salamu shikamoo.
5, shikamoo ndio salamu ya mtoto mdogo kwa mtu mzima. Sasa yeye huwa ana msemo, tukisalimiwa shikamoo yeye ajibu. Sasa mimi ilikuwa yanikwaza.
Hajibu.
Hajibu shikamoo.
Mi ilikuwa yanikwaza siku zote. Huyu yasalimiwa shikamoo, mbona haijibu? Kwa vile mi najua hii ndio heshima huyu mtoto amekupa, na usipomjibu umemvunja huyu mtoto heshima, kesho atakutukana, utaona.
Amekupa, eh.
Sasa siku moja nilikuja nikamuuliza, vipi mama fulani, mbona shikamoo?
Amekudharau.
Asema mi wasishikimo. So from that day tukipewa shikamoo namgeukia, naambia mamake nani, ushiki mo? Asema ah, ah, mi sishiki mo, mi sikushikashika mo. So from that day mpaka leo hii wakimuona watu wacheka tu, hata mtoto akipita shikamoo mi naitikia, sikukasirika, maana najua pia yeye hakulelewa katika hiyo culture ya shikamoo.
Shikamoo, shikamoo.
Nimekuwa katika wakati mpaka naenda ninaposafiri, maana mamangu alikuwa na culture kutupeleka nyumbani mara nyingi ile tukiwa dogo culture, maana alikuwa na ile mila na tamaduni pia. Wewe despite that unaishi hapa, lakini pia ujue watu wa kwenyu, Mjue kwenyu uko vipi.
Mjue matoka wapi.
So mamangu alikuwa na tabia every closing of schools, December holidays, kwa tupelekwa nyumbani. So mimi na kiherehere changu cha shikamoo, nafika kule kwetu Kirinyaga kwa Martha Karua kule, naanza na shikamoo zangu.
Ukiona shikamoo.
Luckily,
How was the response? Because kisha iniramba pia mimi hiyo. Ona hiyo ya.
So thank God nyanyangu, babu yangu wamekaa Mombasa, so wale wanajua.
So wanajua marahaba.
Hao wako sawa.
Familia ya kina mamangu wanaelewa shikamoo vizuri kabisa, ila hata ilikuwa iwakwazi hao majirani.
Wanaelewa.
Sasa shikamoo, angalia, shikamoo, eh? So it was for me, that was a culture shock for me, ile ya kwamba kwani hao hawataki mambo ya heshima, hao hawapendi na ilikuwa inani traumatize nikiwa mtoto.
Washangaa hao kwani watu wakusalimiwa vipi?
I'm like, ah, vipi bwana, mbona wanielewi? So nikitembea na nyanyangu mara nyingi, alikuwa sasa yanifunza salamu za Kikuyu, ndio ananiambia, ah, usiwaambie shikamoo. Sasa yaniambia waambie, but my grandma and grandpa were very comfortable. Majomba zangu na ndugu zake mamangu wote, mama zangu wadogo, wale walikuwa sawa na shikamoo. Wale hata alikuwa sina maana pia wao wamelelewa Mombasa wengi wakati wakikuna mama yao na baba yao, lakini sasa hapo kwa majirani. So it is something ambao unaangalia unaona, ah, yenyewe tuko na difference ya vitu hapa.
But shikamoo ni Kenya accepted salamu ama ni ya Mombasa?
No, it's a coastal thing. It's a coastal thing.
Ni ya Kiswahili.
Inafunzwa shule.
Actually kuna mzee mmoja nilimsikia akisema hii salamu ya shikamoo ilikuwa haifai kwa mtoto kumpa mtu mzima ama kumwambia mtu mzima.
Wow.
Anasema sijui ni mtu mzima.
Nafaa mpate mtoto.
Ewe, alafu alibadilisha wapi? Maana kama walitukoni mahali.
Sasa kuna wazee tutawaleta, lakini yani kuna mambo mengi, ya mambo ambayo sisi tumeyazoea kawaida kawaida.
Utaona mambo ya kawaida.
Mambo yalibadilika.
Wanasema ni mambo ambayo yamebadilishwa ama yalikuwa hafai kuwa hivyo, sisi tumeinterpret vibaya na vitu kama hivyo.
Wajua pia mimi nilikuwa najua the notion ya kuwa shikamoo is countrywide accepted, nilikuwa nayo kwa kichwa mpaka nikienda high school. Nikajipata upande wa pili kule ni Nyandarua ama ni wapi? Nyahururu.
Nyahururu.
Wewe pia ulienda Mlima?
Eh, nishaishi Nyahururu kidogo.
Wewe pia uligusa Mlima?
Umegusa mlima.
Sasa niko kule asubuhi, sasa ni ile unaenda unachukua chukua vitu vya chai, patana na mzee pale. Nishazoea mimi nyumbani huku salamu ni nini? Si ni shikamoo, hakuna kitu ingine.
Shikamoo.
Shikamoo, mtu ya kuangalia tu ama tu ya kupita. Mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa kuna mzee mwingine yupenda kuja nyumbani. Sasa siku ya kwanza nikamsalimia shikamoo, akaniangalia tu. Nikaachana nao. Ya pili shikamoo, akaniangalia tu. Ah, nikasema hii imezidi sasa. Kesho yake nikamkalisha auntie na namuuliza, we, mimi niko na shida. Shida ni gani? Huku mimi kuna watu nawasalimia kila siku hawanijibu.
Na hanijibu.
Na unaona, ukiwa mtoto unakwazika.
Tatizo ni nini?
Ukiwa mtoto,
Ukiwa mtoto itakukwaza, ama ukiwa kijana, because kwetu kama sisi watu ambao tumelelewa Mombasa, tuna imani ama tuna ile dhana ya kwamba shikamoo ni heshima.
Ni heshima.
Shikamoo inakuja na heshima.
Kwa hiyo apewa mtu mzima, apewa mtu
Ukipewa shikamoo umeheshimiwa.
Upewi, Mimi ukinipa shikamoo nitakuuliza, kaka, una nia gani?
mkubwa. Kabisa.
Wanizeesha kakangu, mbona unataka kunitoa soko mapema? Lakini kuna ile nikipewa shikamoo na watoto wadogo, niko na ile ameniheshimisha, amenipa heshima yangu.
Amekuheshimisha.
Kwa hivyo wakati hata ninaposhika ile mo inanipa raha ya kwamba I am a respected person ama I'm respected. Lakini sasa kule wenzetu hawana hiyo salamu ya shikamoo kwa sababu maybe moja, lugha; mbili, Kiswahili chao wamekitohoa sana. Kiswahili chao mpaka kitoke Mombasa kifike Nairobi.
It's more of habari.
Wamekiibaiba.
Kimefika Nairobi.
By the way, kule ni habari sana.
Sasa ama sasa kule whether we ni mzee ama mtu mzima, we ni mtoto, Sasa
Sasa na kwetu sasa ukiambia mtu mzima sasa,
Sasa.
unapita.
Na imagine uambie mtu wa Mombasa sasa, mtu mzima.
Sasa ni saa ngapi?
Ah, wewe watafuta kuchapwa.
Ambia sasa nitaangalia saa.
Watafuta kuchapwa ama kusutwa.
Sasa ni saa ngapi?
For us, it goes unsaid. Saa hizi nina mtoto and the same thing amepata yeye pia. Hii culture shock ya shikamoo. The first thing mtoto wangu akiamka asubuhi anajua anafahamu kwa kila mtu mtu mzima kwa nyumba. So yeye peke yake ndio mtoto mchanga hapo kwetu. So akiamka, shikamoo mama, shikamoo nyanya, shikamoo babu, shikamoo nani, shikamoo mama mdogo, shikamoo hizo. Na kama ni nje pia watoto wa majirani ama mama wa jirani, shikamoo mama kenani, shikamoo mama kenani. Wacha aende kule yeye pia. Alikuja akinililia, mama hataki niwafanyie shikamoo.
Watu wa nini hawamsalimii?
Tena yuko serious kwa vile amempa mtu mzima shikamoo na mtu mzima hajachukua ile shikamoo yake. Lakini kwetu sisi, so I had to kumweka chini, nikamwambia baba atulia, hawa waelewe, ukimwona make fulani msalimie. Sasa mimi pia nikamfunza ile lugha ya Kikikuyu pia kidogo, msalimie hivi, msalimie.
Sasa mi na imagine kwa sababu kama kwangu, yani sidhani kama kuna vitu vingi ambavyo vimechange nikiwa mdogo, nikigrow mpaka saa hii. Mambo mengi ni yale yale. Kama chakula. Nikitoka hapa nikienda kama kwetu sasa Kwale, si ndio? Nikifika kule chakula ni kile kile. Tangu ni mdogo, yani itakuwa ni nazi, labda huyu tu amefanya hivi, ameongeza hivi, lakini ni vile vile kwa mfano. Sasa wewe
Venye uliacha samaki akipikwa ni hivyo hivyo.
ni hivyo hivyo, labda ongezwe limau tu.
Sasa kuna mimi sasa we. Unaona vile vitu venye watu tunaviona vya Mombasa twavishabikia ile twaviona eh? Cha kwanza kama muhogo na kachiri. Mama kule kwetu muhogo ni mwiko kwanza. Saa hizi ndo kidogo amepata hiyo fasaha. Mimi nilikuwa naenda bara, tumepata miogo impandwa, twarukaruka, twajua leo kuna muhogo kwetu ni chakula cha thamani hapa Mombasa. So I used to enjoy muhogo huku. Ela nikifika kule miogo iko nyanyangu, nakwambia nyanyangu ni amekuwa Mombasa na ameenda kule. Kwanza wanasema muhogo wa kule mzizi katikati sijui una sumu, hufai kuliwa, tufaa tutoe mzizi.
Exactly, nishaisikia by the way.
Yes.
Mzizi ama muhogo wenyewe?
Ya kwamba mzimu nini muhogo hufai kuliwa.
Au ule mzizi wa katikati wa muhogo kule haufai kula. In fact wanachimba kabisa, si kuchimba kidogo, watoe ule mzizi kabisa.
Watoe huo mzizi.
Yes, wakipika muhogo.
Sasa hiyo ni yani wanafikiri una sumu ama ni kweli una sumu?
Okay, sijui hii ni story, sitaki I don't want to be quoted.
Unajua kuna
Tutumane mtu akatest.
Nataka sitaki kuwa quoted hapa, lakini hii kuna dhana,
niliambiwa kuna muhogo fulani una sumu. Hauliwi.
kuna familia huko karibu na kwetu, si kwetu, walikufa na chakula yao ya supper ilikuwa muhogo.
Ah, basi ndo labda walikuwa na matatizo yao mengine.
So sasa sijui kijana mmoja, boma zima lilikufa, kijana mmoja tu ndo alisurvive, na yeye hiyo siku alikuwa kijana, alikuwa baro, alikuwa hata si barobaro, na yeye kilichomokoa hakula nyumbani hiyo siku, alikula kwa jirani.
Amuulizeni huyo, muulizeni.
So unajua ile tabia kitambo watoto kula kwa majirani, na nyumbani kama unajua maisha bara venye huwa hakuna shida.
Labda tu ni kijana mmoja tu ambitious, aliona tu hizi mali zote na watu wote.
So
Kamwacha niwafanyizie mimi.
Ai.
sasa yeye alienda kula kwa jirani akala kidheri chake, akija nyumbani ile alikuja usiku sana. Unajua mabarobaro ile masaa ya kuja ile ndio mwanzo ameanza kujitambua. So alikuja nyumbani usiku sana, kama milango imefunga, jiko lishafungwa, na unajua kule nyumbani kishafika saa 2 jiko likifungwa wewe kisha kuramba. Na nyumba ni heshima mbaya kama kwenda kijana kwenda kubishia mamako saa 3 za usiku, saa 4.
Usiku.
So yeye alienda kama amelala usubuhi. So I think that is the story ama the trauma. Ama pia nasikianga hiyo yenye unasema kuna mihogo ambayo ina sumu katikati.
Mimi nishasikia hiyo, nafikiri ni kweli.
Yeah, I think pia ni ukweli. Sina ufasaha mwingi wa. So hiyo baada ya kwamba huo muhogo. Food nyingine kule kwetu ambayo mimi mpaka leo sijaielewa, mchunga. Ah, mchunga kule kwetu ama kule kwenye upande ule mwingine wa bahari, mchunga wa sungura. I get that feeling. Naelewa. Mchunga ni wa sungura. Chakula cha sungura. Ole wako upatikane unapika cha kumchunga, kwani umekosa mboga. I remember kuna wakati tulikuwa na mamangu, tumeenda nyumbani sasa, si tumeenda holiday, tukaona mchunga. We, watoto wa Mombasa, mchunga ni nini? Chakula kwetu. So mamangu tumeenda tumechuna chuna mchunga. Mama moja jirani akapita. So unajua ile heshima, fulani umekuja umetoka Mombasa, habari ya masa. Akaona sisi mama akasimama kuongea naye, sisi tukawa tunaendelea kuchuna mchunga.
Ushakuwa sungura sasa.
So anajua kwetu hakuna, anajua kabisa kwetu hakuna sungura.
Hakuna sungura.
Boma la kina manyanyangu lilikuwa halina sungura. So tumechuna mchunga na raha. Sasa si mimi na dadangu mdogo tunasema tuenda kula mchunga, tuenda kula mchunga. There is that ka excitement kwa watoto. Ule mama akasikia tuenda kula mchunga. Lakini kwa vile pia hataki kuonekana ana invade privacy yetu, alienda kwake shambani akachukua makabeji akaleta mboga, akaleta akifikiria kwamba twala mchunga kwa sababu hatuna nini.
Kwa sababu hamna mboga.
Hamna mboga. Wow.
So Nyanyangu akija, yajapata watu wanapika mtu, nini? Huyo rafiki yake ndio yamwambia. Sasa zile vikundi za wamama. Acha tusomewe. Mnakula mchunga kwa nini? Ni mboga kuna ile shamba zima. Tulisutwa na nyanyangu. But mume wangu akamwambia, kuna mtu nimempikia mchunga na lazima. Mimi na watoto wangu tukila kuna makosa gani? So we ate it, lakini ilikuwa ni push and pull. Hadi wa leo mamangu sasa alienda nyumbani 2020, 2019. Alisema she's relocating from Mombasa, akarudi nyumbani after how many years, almost 50 plus years za kuishi Mombasa. So tukienda nyumbani, tukipita kwa mashamba yetu, mchunga ni kile chakula ambacho tukichuna kwa shamba la mtu hakuna mtu anayekuuliza.
Haina kesi.
Haina kesi. Watu wachuna mchunga, tukidanganya ni za sungura. Saizi na utu uzima huu nitapita kwa shamba mtu nione mchunga, mama Mchunga.
Mchunga huo.
Anaambia chuneni, alafu mamangu atusuta, mna aibu watoto, sasa mfanya muonekane vipi? Tuambia tulia, hakuna hasara, si tuko kuchuna tu mchunga wa sungura. So tuko na sungura nyumbani, ndio ili tukibeba mchunga mtu asituulize maswali.
Oh, so sasa mleka sungura.
Eh, tuko na sungura kwetu sasa, kwetu. Kwetu sasa wakina tuko
So nyinyi na sungura mnakula the same thing.
Sasa huko mshaamua kama siku moja mpike kama biriani.
Yeah, sasa kwa familia yetu
Na wanakula biriani.
Sasa hapa nina story.
Haitokee tu ni kaseremoni alafu.
Hii ni story. Ngoja sasa hii story. We, hii story yataka kikao. Sasa hii story ilianza hivi. Tumeenda family gathering sehemu ya kina babangu. Kina babangu kidogo hawakuja Mombasa wengi. Ilikuwa ni babangu na kakake mkubwa, so na shangazi yangu mmoja, watatu. So the rest of the family na wao walikuwa timu mtu wangu karibu mtu 9. The rest of the family kuna nyinyi sasa.
Hao kidogo hao. Ah, sisi walikuwa 22.
First half,
Akina Buda alikuwa 22.
Mabibi wangapi?
first half na second half.
Tena mzee alikuwa akitaja huku mtoto jina. Kama ni mvulana, akitoka mvulana anaitwa na hilo jina.
Hilo hilo.
So kuna Juma Juma, Hamisi Hamisi, Saidi Saidi.
Oh, alikuwa na wake wawili. Ah, sasa kwetu ni mke huyo mmoja, kwa hivyo hiyo kikosi ilikuwa
12 12.
Timu imekamilika hapo.
So tukaenda hiyo get together. Kupika, mamangu huyo ni mpenzi wa kupika kama ninavyopenda kupika kama mimi.
Kama wewe.
Yaani ninachukua mikoba ya yule, narizi tu kidogo kwa yule mwanamke. So tulifika kule twapika nini, si shughuli ile ka get together. So unaelewa ile family meeting gatherings nini, watu wamechanga pesa iko vizuri, mbuzi nchinjwa, tupikeni biriani. Maziwa si ni mingi toka mwa ng'ombe kule.
Biriani.
Kwa hivyo kama ni maziwa kuferment siku 2 mala ishatengezeka. Kwa hivyo everything was in plenty. Baba tukapika biriani vizuri. Ah, biriani mashallah. Mwea mwea.
Wapishi ni nyinyi.
Moya moya.
Mwea mchele.
Una haya.
Ah, alafu ilikuwa mpishori ile wakati pishori ya sasa, pishori hiyo.
Ya Mwea sasa ile yenyewe.
Hiyo wakati huo sasa hata hii ya Mwea saizi.
Na kule mko karibu nayo sasa.
Sasa hata saizi hii pishori ya Mwea kidogo haina ile harufu. Sijui kama msha notice hivyo.
Nilisikia siku hizi wazitia flavor. Wazitia marashi.
Mwea ya kitambo ilikuwa ni Mwea. Mama ukiipika jirani yuaita. Ukiipika hapa jirani akwambia jirani naomba kisahani.
Upate wa nazi sasa huo.
Ah, kunkucha. Mama akaenda akapika biriani yake vizuri. Biriani nakwambia mashallah. Ah. Wacha ije sasa, si rojo ni nzito. Alafu kuna watu wetu wa Murima. Ah, babangu mdogo akaja. Akasema nipakuliwe. Sasa akaona watoto jana ile watoto ndio wanapakuliwa kwanza mara nyingi. So yashangaa hichi chakula hakina mchuzi, hakina supu. We, hapana, hapana. Na Kikikuyu sasa unajua sasa ina sound more harsh. Alafu yes ni mdogo kwa mama miaka, lakini ni mume bado kwa mama. Hapana, ni chakula gani? Tuweke. Wajua mama aliwaambia, ah, tutagombana. Nyinyi hamtatulisha vyakula vyenu vya ovyo. Alipakua kadhaa kwa wale ambao watu wa Mombasa wakakata, hicho chengine akatia jagi la maji.
Nice. Dufu dufu.
Dhufu tuliogelea.
So from rojo to dhufu.
Ah, from rojo to thufu. Now and they enjoyed. To them that was good.
Asi unajua iko na spices
Sasa kwao mwanzo
Ah, ngoja
nini.
walikula wakisherehekea.
lakini
And like walienjoy kiwao.
mi sidhani kama walienjoy. Wao kuenjoy kwao, mwanzo mngewapatia hiyo, mngewaambia onjeni hii, alafu mwapige hiyo dhufu yako mwape, alafu wakompe.
Alafu muonge. No, funny thing, unajua kitu kama huo ukijua hata kikoseka hata huo hujui.
Haujui kama ndio
Mimi
Exactly.
hivyo.
nishaendaga mahali kama kwa mfano mtu akupikia mahamri. Unajua amri nzuri walijua. Ili amri nzuri.
Naam.
Sasa kuna mtu yeye hajakula mahamri. Ukimpikia hata kama lilikuwa lijafura hivi, yeye ajua ile yosikia sukari na asali hayakuta basi hapa ndipo.
Andazi. Aya, andazi na hamri hana tofauti, bora lina sukari basi yetu ende sawa.
Ni maandazi ni maandazi.
Sasa that is the same thing. Hata kwa chakula, wakati mtu hajui, for example saizi, wakati mtu kama mimi mara yangu kula anjera Anjera ile ya Ethiopia ama ni ya Somali. I enjoyed it because I did not know better.
So hujui.
But now the second time I ate anjera, I discovered that ile ya kwanza haikukuwa tamu ndo tamu. And I started asking, what is the difference by kwa hizi anjera mbili? Ndo nikaambiwa, But
Na ndio maana nakwambia they didn't enjoy.
They didn't.
Wangepata walienjoy because wameshazoea this.
Wangepata tofauti.
sasa ilikuwa tofauti.
Lakini wangepata now the biryani, because was that even biryani?
If for them it was biriani. Wewe tuacheni kwa tulini. Wao ilikuwa biriani maana ilikuwa na una rangi.
Si wali una rangi mbili. Wali una rangi mbili, maajabu bana.
Biriani nini? Si rangi.
Mnatia rangi rangi kwa chakula.
Alafu wale we.
Ah, ngoja, kwani kwa biriani nini inafanya itwe biriani? Is it the rangi ama the rojo?
Zote.
Bila rangi, bila wali hakuna biriani, bila rojo hakuna biriani. Kwa hivyo biriani
Bila nini? Bila?
Ile ina compliment ile.
bila wali hakuna biriani.
Uh-huh.
Sasa tuseme upike rojo alafu ule na chapati, tunaita biriani?
No, I'm saying the rangi.
Yeah.
Si biriani huwa kuna sometimes kuna rangi rangi tofauti tofauti.
Si ati sometimes biriani lazima iwe na rangi.
Wacha, ndio maana nauliza. Unaona mimi hata sijajua mambo. Mimi nishazoea kupiga tu kimbe.
Lazima liwe na hiyo rangi, different colors.
Ndio mimi nauliza biriani inatengezwa nini?
Mimi nafikiri ni hivyo.
Is it the rangi ama is it the rojo?
Both.
Both.
Yes, because naona kusema hivi, ukipika wali mweupe, ukipika wali mweupe tu wa kawaida na rojo lako ukilieka, haitaitwa biriani bado.
Sema rojo labda ina bigger percentage, lakini ule wali mweupe, wali mweupe.
Ngoja, ile rangi huwa ina serve purpose gani? Inaongeza flavor.
Ndio utamu wa chakula.
Aesthetics, aesthetics.
Aesthetics. Ni kama sambusa. Sambusa paka iwe na kona nne. Ukiifanya hiyo sambusa round, uweke kila kitu, lakini uiweke round uichome. With everything that is supposed to be a sambusa.
Yeah, but
Hiyo ni tamtuba.
Do we call
acha kuicall it.
tunaita sambusa?
Hata kuila si tamu.
Hiyo ni tamtuba sasa, sio sambusa tena.
Hata kuila si sambusa tena.
But same ingredients. Same ingredients.
Kabisa kabisa.
Different shape and stuffs that we call.
So for biryani,
Kuna zile rolls zile wazaitwaje zile roll?
Same type hadi spring rolls.
the rangi and the rojo.
Spring rolls.
Spring rolls mbona tuziti samosa?
Samosa.
So that means your uncles and nini, wale walikula wali
Walikula wali wa supu.
Soup.
na soup, mambo ya biriani hapo wasahau, bado hawajakula
Na mchuzi.
Yes.
biriani.
Na ambao hizi ni vitu ambavyo kule kwao walienjoy. Wakati wao walipata hiyo kwao it was good to them. Despite the fact that kwa sisi tunasema si biriani, lakini yeye ukimuuliza ni ile yangu ya anjera ya kwanza na anjera ya pili. Bado amekula nini? Biriani, na kwake ilikuwa tamu without caring all these other factors. Kwa hivyo ni mambo ambayo kuna utofauti kidogo wa vile wanavyoona mtazamo na vile kama sisi nakumbuka tukiwa wadogo pia, ama nikiwa mdogo wakati tulikuwa tunaenda bara, maembe kwetu kuna miembe mingi sana. Ule mzee alipanda miembe.
Lakini si mitamu ile miembe ya kule.
Ni mitamu. Mzee babu yangu nakwambia alikuwa na privilege ya kuishi Mombasa. Sisi tuna mdodo, tuna mfe, ule ile la harufu, ile la harufu. I think tuko na miembe ile indigenous miembe ya Mombasa. Tuko nayo kule kwetu. Tuko nayo mingi, maana babu yangu kila alikuwa akienda atasafiri lazima tuko na miembe.
Kuna viembe fulani huwa ni vidogo vidogo hivi.
Yes.
Kuna kimaji,
Vikizaa vinazaa vingi.
Mpaka la vunja, vunja mti.
kuna ngoe.
Yes. Ngoe iko kwetu.
Ngoe wa matamu.
Aya, tuna dodo.
Ngoe, apple, alafu na vile vidogo vidogo vile.
Apple hakupanda.
Kuna kimaji.
So kwetu kwa shamba letu la babu yangu tulikuwa na miembe 13 ama 14. Zafarani, kuna mwembe wa zafarani kitu kama hiyo.
Sijui.
Kifarani, sijui sijikumbuki. So kuna miembe karibu 13 ukihesabu hivi 1 2 3 15. So the first thing kwa tuambia mama tukienda bara tupack cha kwanza ni masala ya kula maembe.
Maembe na mabichi.
Yes. Kule wale wenzetu wanashangaa mbona tunakula maembe na pilipili. We will go to the shamba, mimi na dadangu tupande mwembe, tushatengeza masala yetu na chumvi, tukae juu ya mwembe tuchambue, alafu tuweke vile watu wakiwa kibandani. Unajua venye watu wakiwa kibandani? Hivi.
Imekatwa katwa, alafu mwagie mwagie.
Yes, nkataka. Na wale wenzetu wanzoea akiokota embe ni aume akisonga.
Kuuma kuendelea.
Sasa unaona hivi ndio vitu walikuwa wanashangaa. Mihogo, tunapopika mihogo, tunataka kula mihogo na masala. Tushachemsha mihogo yetu, alafu tuichemshe ndio tuifry kwa sababu ya kusave mafuta pia. So I think tunakumbuka economy bado ilikuwa iko vizuri pia, si ndio? Sasa tuichemshe mihogo ndio tukichoma isikule mafuta mengi.
Ingia dakika 2.
Si hapo kwa economy. Alafu wakati huo mafuta ya kule nyumbani sana ilikuwa ni ngumu sana kupata mafuta ya uto. Walikuwa na sana wepesi wa kutumia mafuta ya samli.
Samli.
Saa hizi yako yanaitwa salad kule kule. Huku tunaita uto.
Ndio salad.
So kila siku watu kitumwa ambaye tulikuwa tunagombana salad.
Salad, sio salad.
Salad.
Sio salad.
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 Wengine wanaita salad, wengine wanaita salad. Ina depend ni wapi.
Athmani.
Mimi najua ni salad.
Salad. Hiyo yako tofauti hiyo.
Salad ni brand. Salad kuna ama ni salad.
Sasa hiyo brand ndio itakuwa ni kama Omo. Omo iko vile vile, utumie Ariel ni Omo, utumie Sunlight ni Omo. I think that's why they got to the name salad. So kule kwetu mafuta ya uto ilikuwa ni kidogo. So mara nyingi mama alikuwa akitupakia tupia paka mafuta ya uto kwenda nayo nyumbani. Maana alikuwa anajua hivyo ni vitu watoto wake wanapenda na kule nyumbani hakuna. So tukipika ile mihogo, Nataka kwenda kutafuta malimao na kupata mti wa mlimao ulikuwa ni mbali, lakini kwa turadhi twende huko mimi na dadangu ndio tuje tutengeze ile mihogo Kimombasa.
Mkachukua malimao mle miogo.
Kule wale wenzetu muhogo si chakula cha kuliwa. Muhogo ile inafaa iwe snack, si chakula.
Ni snacks.
Huku twaitia nazi, rafiki yangu.
Yeah, it's a snack. Ehe.
Mnakula yale majani?
Majani ya muhogo. Ah. Hiyo sasa ndio njaa.
Ya nazi ushala yale.
Sasa hapo ndio njaa. Hiyo mwaita njaa kabisa.
Yale majani yale yakipikwa ya nazi.
Nyinyi mwataka uko mzima uje tufanye tambiko.
Mimi ndo nakwambia some of the show kama ulikuwa naipata ni kwenda kusoma Nairobi, halafu kwanza kuambia huwa tunakula mhogo. Na sio mhogo tu, hadi majani yake. So like, nyinyi watu kwani
Majani yake.
Nyinyi mwataka tufanywe
Majani?
mmekuwa mbuzi nyinyi?
tambiko. Ngoja, mwataka tufanywe tambiko na kijiji kizima ya kwamba they are wondering hapa kwendaje.
We, hakuna mboga tamu kama hiyo
Sasa
Ile ni tamu sana.
bwana. Mimi kama kuna mboga ambayo nimekuwa nikinini.
hizo ndio vitu ambavyo hakuna. Kuna mboga kule kwao wanazozila, mimi pia nikiziangalia naona ni kama ni majani ya sungura kwangu. Sasa kuna huo utofauti wa kwamba kuna vitu wanavyovifanya, wanavyovipenda, wanavyovienzi na kwetu ambavyo hatuvielewi.
Kwa mfano dhafai.
Dhafai.
Unajua dhafai?
I know dhafai
Unajua dhafai?
The fine nini?
very well.
Ah.
Ina testingi shida.
Wavi. Ni wavi. Ile yenye unapita kule na kuwasha miguu. Wanaila hawa.
Yes, dhafai inatumika.
Yapikwaje sasa kitu kama
Hata sijui maana sasa hiyo itakakuwa na interest.
Yapikiwa mi kuionja kwake nilipata kwa nini?
Mimi wanajua yachanganywa kwa chakula.
Kwa mkimo. Wanaitumia kwa mkimo.
Ah, mkimo huwa ni tamu.
Twaitwangia nayo.
Sasa wanaitumia pale, wewe ndio hiyo ndio inaleta ile green ile.
Mkimo iko vizuri.
Inaekwa kwa mkimo.
Ah?
Yes.
Exactly.
Pia wanaeka si mkimo zote zinaekwa dhafai.
Na unajua nishaikula nikawashwa mdomo. Nishaikula mkimo nikawashwa mdomo bana.
Na sasa
Mimi yenye nilikula for the first time nikaambiwa imewekwa dhafai.
Wallahi
So tu nikijaribu kuta find out dhafai ni si ni wavi.
what is this?
Ni hiyo wavi baba.
noma.
Na nakwambia hii kitu sisi kwetu twaiogopa hii. Kumbe nyinyi mwaitumia mpaka mwaitafuta muipike.
Ni kama Mombasa. Mombasa si sana kula mboga ya matango.
Matango.
Ah, hapa
Kula matango twala, ila mboga.
Mboga yaliwa.
mjini labda.
Hapa mjini labda ndo hailiwi hiyo mboga, lakini nini hiyo?
Lakini hata hapa zinauzwa, ukienda marikiti zinauzwa pale, nyingi zinauzwa.
Zinauzwa, lakini it's not hizo mboga.
Nini hizo? Tembe.
Ah, zile mboga zenyewe.
Au hizo mboga.
Mboga zenyewe it's very rare.
Hapo sasa si wengi pia wenye wanakula.
Ni very rare kuona Mombasa watu wakikula matango. Si mbaya, lakini si kama ile venye tunakula sukuma, mchicha, spinach, hizo mboga zingine.
Ah, ah, true, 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 true.
Matango ni mboga yenye tumeassociate na umaskini vile.
Ni shida.
Tango twalipenda. Tango lakini kule matango chakula baba.
Mboga
Hakibagui cha tajiri nini cha tajiri wapi?
Matango chakula kule kwa.
Actually huku sasa ukiona watu wakiuza vile vyakula vya healthy living, watu wa kutaka healthy, ndo wananunua.
Sababu nia ya saizi, yes. Nia sasa ya kuishi healthy na ustaarabu.
Sasa kule hiyo ni chakula.
Naam.
Hizi perceptions za ambazo watu wako nazo za Mombasa. Mlikuwa mnapigwa nazo mkifika. Oh, mmebeba majini.
Basi hiyo ndio kubwa.
Tarogwa.
Hiyo ungekosa kuhitaji angekwambia hujasema the biggest. The big perception yenye iko na watu wa bara sana, ukisema umetoka Mombasa, uko na majini. Kwanza useme alhamdulillah, salamu aleikum, Allah akbar. Yaani usiale maneno ya Kiarabu Arabu mawili matatu yenye umeokota hapa na pale. Kuisha wewe
We ni jini.
ushaingia chama.
Sasa issue ni kwamba yani kwanza ushaiona jini?
Sijawahi liona.
Lakini kaa paka wote hapa, paka
Nimeishi.
Waamini majini yapo?
wote huwa
Na yes.
Yapo.
Majini yako. Maana kama you read the Bible ama nimekuwa na ufasaha kidogo pia kupata watu na kusikiza vitabu vya dini both sides, Islam and Christianity, ina imani kwamba majini yako.
Majini yapo.
Maana kama waamini Mungu yuko, lazima ujue shetani yako. Kweli urongo?
Lakini kila mahali ukienda iko associated na Mombasa.
Yes.
Why?
Kwa sababu ya kuna ile nini za bahari, bahari ndo majini wanaishi.
Majini, si ndio? Ah, mimi naelewa. Exactly, yeah.
Oh, majini huwa nini wanaishi baharini.
Kwa sababu ya maji mengi.
Kwa hiyo ndio maana wanaamini tunayo huku ya kutosha.
Tuna majini ya mimi mwenyewe nasikia ati ukiwa na majini wa utajiri nashangaa sana, acha nitafuta majini ya utajiri, maana wewe si kwa kusota huko.
Actually majini wana utajiri mkubwa. Utajiri mkubwa wa dunia majini wanayo.
Acha kae.
Ah, for real.
Yako wapi basi ya majini tuulize utajiri vipi?
Ngoja Athmani,
Baharini, nenda baharini.
Naishi baharini.
Nenda baharini usiku.
kwa hiyo wamaanisha matajiri wengi wako na majini.
Mimi sisemi hivyo.
Asikutie maneno mdomoni.
Mi nasema wale majini wenyewe wana utajiri mwingi. Actually mi najua wa binadamu ndo wanapenda kuwatumia. Na wanawatumia sana kupata mambo ya utajiri na nini.
Oh, okay.
So Mombasa iko associated sana au mambo ya majini kwa sababu ya bahari.
Kwa hiyo hizi stories za nini za majini ni ukweli.
Majini yako, majini tuishi nao. Majini ni viumbe kama sisi tu.
Majini yapo, ila sasa kule ukienda side za bara sasa wana assumingi jini ni kitu kama wewe hivi. Ni mtu.
Oh, kama tuishi nao yani.
Because nataka tutoke ile kwa ile aspect ya kuwa majini ni yale yenye tunajua. Okay, kwa Islam tumefunzwa kwamba Mungu aliumba binadamu na majini na nini wote ili wamwabudu yeye.
Wamwabudu,
So kuna hiyo aspect ya kwamba yes, hivi ni viumbe ambavyo viko. Lakini hii aspect yenye majini yako linked na Mombasa ni ile ya kwamba paka uko na kirumu umewatengea, kuna vidude viumbe fulani ambavyo ukienda hivi utaviona ndo hivi. Usiwaambiwe hivi ndo vijini hivi wewe wavilisha. Oh, waelewa?
Hujasikia stori za Tuko wewe? Zile stori za Tuko si watu wanaongelea hizo story na wanasema ni kweli.
Eh?
Yeah,
Zile stori za Tuko.
and that's why we say for them majini si spiritual. For them they think majini ni mtu ambaye amekaa kama hivi. So wanakwambia ushaiona jini, wafikiria ni kama ambaye utakutana na mtu njiani akwambie mimi ni jini.
Kuna video fulani niliangalia Nicki Big Fish. Unajua Nicki Big Fish?
And mimi nampata yule
Sasa alikuwa na interview mtu, zile zile jokes zake, alafu alikuwa baharini. So anaongea, alafu alikuwa Mombasa, alafu anaongea kwa pale ufuoni, alafu anasema, amini usiamini, huyu hapa kando yangu ni jini.
Ni jini.
Huyo jamaa alikasirika.
I saw that.
Huyu jamaa yashangaa, huyu anaambia nini? Mbona huyu anihitaji?
Unaona sasa hivyo ndo watu maybe wana believe majini ni kitu kama tangible.
Oh, so the genie aspect imewekewa iko kwa watu.
Yes. Wana feel majini ni mtu, majini ni kitu, majini ni mahali utaenda uyapate yankaa sokoni, wayanunua.
Waweza nunua.
Mwapishana nao, mwasalimiana nao.
Wazaenda nunua. Mwasalimiana nao salamu alaikum ukienda. So that is like the nini. Alafu pia na uchawi. Kuna ile ya kwamba we wale wa Mombasa watakuroga. So we had that growing up ya kwamba ile boma la watu wa Mombasa watakuroga. Usiibe kwa lile boma watakuroga. I think because ya vile vitu ambavyo vimekuwa na culture association, lakini I don't think there was any evidence to that.
Sasa wewe kama mtu ambaye umeishi kama Mswazi ambaye pia wanazitaje roots zako ziko kule bara, unafikiri una play role gani sana sana ku demystify hizi perception?
Naam.
Unajua ubaya perception ziko one sided, hautaipata unless uende ukasikize the other side of the story, perception itakuwa upande mmoja na watu ndo wanaishi nayo.
Yeah.
So ukienda kama kule, hizo story labda ulikuwa zamani ulikuwa mdogo, sasa wewe ni mtu mzima.
I think kitu kikubwa ambacho nimekifanya ni kuondoa hiyo dhana, because I'm a living evidence of ya kwamba kama ni kwangu mi,
Ukiona paka mpaka tu, si mzee Hamisi.
in fact mimi ni mpenzi wa paka.
Ukimpigia teke saa hii kesho nini usiku hajalipiza.
Usiku ya kupata.
Yakujipata. In fact kama mimi ni mpenzi wa paka, napenda paka sana, ila tu so kwetu kumekuwa na paka,
Shauri yako.
Watakumrudisha kule kule sasa wewe.
kwetu tumelea paka.
Mwenyewe ameitoa hiyo.
But sasa saa hizi I think ile dhana ambayo watu wako nayo bado, ama ile vitu ambavyo tunafaa tufanye sana ni ku speak positive, kuonyesha watu ukweli, because kama mimi mwenyewe sijatajirika na majini miaka 30 nilokaa Mombasa, majini yako wapi?
Wewe ndo uko serious.
Mimi ndo siko.
Labda hujui haujui njia za kuyapata.
Watu wa kwenu watakunini, watakushangaa bana.
So this is just ni masuala ya kwamba tuwe na mazungumzo wazi. Mimi nimeuvaa Mombasa. Hata sitauvaa upwani peke yake, nitavaa Mombasa. So every time I'm out there, I want to be ambassador. I want to speak kila kitu positive about maisha ya Mombasa. Zile dhana za kwamba wasichana wa Mombasa ni wavivu, koma tena, tukome sana hapo. Uvivu uko wapi? Because ukisema watu wa Mombasa,
Kweli unkuja mapema hapa. Nilikuwa nangoja uchelewe ndo niseme ehe. Lakini
Uvivu uko wapi na watu wa Mombasa? Unasikia nyinyi watu wa Mombasa mwanzo sana sana wewe sisemekana kwa wanawake wa Mombasa ni wavivu. You wonder ni saa ngapi sisi watu amka kutengeza mahamri, na vyakula vyetu vya Mombasa is a process. Si kama pancake ama toast ya mkate.
True.
Toast ya mkate niende achukue mkate dukani atumbukize ndani ya ile toaster. Alafu mtu akwambia I've made breakfast. Ela sisi ni mahamri, ni mbaazi, ni kaimati, ni mitai, ni viazi karai, ni bajia za kunde, bajia za dengu. Vyote hivyo unavyojua kama mtu ambaye unajua cha kupika ni kitu ambacho kimechukua muda. Wakati waona duka la ama hoteli ifunguliwa saa 2 ama saa 5, huyo mtu aliamka 3-4 hours before akitayarisha hivyo vitu.
Akitayarisha.
So ukija kusema watu wa Mombasa ni wavivu, nani huyo atupikia mahamri?
Kweli kweli kweli.
Nani huyo atupikia hivyo vitu vyote?
Moja wa kujitetea.
Enda ferry. Enda ferry. Ah no, tuseme kweli, enda ferry asubuhi.
Kweli nakubali.
Enda pale lights saa 11, saa 11 kwa asubuhi. Kuna wamama wamekuja na tena si ati vitu viwili. Lile beseni la black
Yamejazwa.
Ana mitai hapa huko,
mtu amejaza limefurika. Ana
Sijui kaimati
ana
mitai, ana viazi,
na kaimati sijui
kaimati.
ana nini.
mpaka zipakwe pakwe nini.
Unafikiria vile vitu vyapikwa na dakika 15? Tena vyote ni fresh.
Na vyakula vyetu ni fresh, true.
So you realize ya kwamba Kuna mtu amejukumika, kuna mtu amefanya hii kazi. So wakati mnasema wanawake wa Mombasa ni wavivu, these are just the misconception ambao we want the society. Chakula zetu zaliwa na nani?
True, true, true.
Nani anakuja kula chakula zetu? Si ni sisi bado tunazikula. Hivi uvivu unatokea wapi na vyakula vya mwanzo? Chakula, biashara kubwa ya Mombasa ni chakula. Mama pika, mama ntilie, Mombasa wako wengi na vyakula vyaisha kila siku na watu kila siku wanarauka kwenda kupika.
Fresh.
Fresh, you want fresh, njoo Mombasa. Maana vikikubaki twavila sisi wenyewe kule nyumbani. Haviuzi kesho. Mama, mama, biashara leo ilikuwa vibaya, wanangu kuleni wenyewe. Kesho tutapika vingine fresh. So these are the just zile notions zenye watu wanafikiria because they expect us to see us in the CBD. We don't have business in CBD. Kama hatuna biashara ya kuja kuja town, sote turauke saa 11 tuje town tufanye nini? Alafu kuna places pia hatufai. Moi Avenue. Tutafanya nini Moi Avenue?
Saidi, conversation imekuwa serious. Ona Lilian ameanza kuongea Kizungu.
Bana, amebadilika ghafla.
Amekasirika. Pole pole pole.
Lazima niweke sawa hapa. Weke sawa.
Huwa nasikia vibaya wakati mtu anazungumzia vibaya watu wa Mombasa. Maana kama nimeishi Mombasa miaka 30 plus, I term myself ama najitanga mtu wa Mombasa zaidi hata kwa hivyo hata ukiniambia wewe Mkikuyu hainiumi. Wakikuyu waiza hainiumi, maana sijajua hata huo Kikuyu. Hiyo lugha yenyewe ninaing'ang'ania juu juu tu kile cha kuomba maji.
Umebaki jina tu.
Umebaki jina na ID huku nyuma. Ni venye tu hawezi kubali iandikwe Mombasa. Lakini ingekuwa ID yachukuliwa na pale mtu alipoishi miaka 18 ndo apewe. Then I don't think ID yangu ingekuwa na jina Central because
Ingekuwa ni Mshomoroni.
Ningekuwa Mshomoroni. So hizi ni zile tu dhana ambapo I think it's high time tuanze kuzungumza kama watu wa Mombasa. Tuanze kuzungumza, tuanze kuwekana wazi, tusianze kuogopana.
Muhimu.
Asante.
Mimi nadhani ameleta vizuri hiyo aspect nini, ameielaborate vizuri sana.
Muhimu, muhimu. Hizo perception.
Maana For the longest time ukisikia Mombasa lazima hiyo part ya uvivu, alafu akijaribu kuangalia especially hao wenye wanakuja wanajaribu kucompare duka mpaka saa hii saa 2 haijafunguliwa na tuko katikati town. Lakini yeye ndo yeye bado atakimbia feri pale saa 12 atapata nini, vitu vya kunywa chai fresh viko tayari.
It's been real, man. It's been nice. Shukran sana kwa kutokea.
Asante sana.
Kwa mara nyingine tena. Tutakuita tena uje utuelezee mambo mengi kuhusiana na Mombasa. Yeah, so thank you guys for watching. Kumbukeni kusubscribe, kufollow on all our social media platforms. Jina ni lile lile, Uswazi Takeaway Podcast. Adios muchachos.
Till next time, don't forget to take it away.
Thank you. Thank you.